Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko siku utaingia msikitini kwenye jeneza, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad. Unaingia msikitini tayari wewe ni marehemu, wewe ni mayit, ile hali ulikuwa hai umeshindwa kuswali. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mauti utamjia mtu yoyote. Usijione una pesa, usijione wewe ni maarufu, usijione wewe una pesa nyingi, usijione wewe una magari, lakini tambua mauti kukufika hauangalii. Wangapi leo hii watu ambao kwamba walikuwa na nguvu zao, leo mtu yuko tayari kumdhulumu ndugu yake Muislamu kwa sababu anajuana na serikali. Ni wangapi leo hii wamedhulumiwa ardhi? Ni wangapi leo hii wamedhulumiwa pesa? Ni wangapi leo hii wamedhulumiwa mambo mengi na mtu ambaye kwamba anaitwa pengine MCA, anaitwa ni governor, anaitwa ni serikali, lakini anasahau inna dhulma dhulmati yaumul qiyama. Iko siku utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakuuliza kile kitu ambacho kwamba umekichuma duniani. Ndugu zangu, usione wewe sasa hivi uko duniani uko starehe, chochote ulicho nacho Mwenyezi Mungu atakuuliza. Simu unayotumia Mwenyezi Mungu atakuuliza umeipatapata vipi. Mtoto uliyekuwa naye utaulizwa na Allah ulimpatapata vipi. Kuna ndugu zetu maskini ya Mungu Waislamu wana wanawake ndani na hawajafunga nao nikaha, wana ndoa ile come stay. Come stay leo hii imekithiri, na kukithiri kwake kwa sababu wazazi tumekuwa na tamaa. Leo hii kijana amependa binti yako, amependa msichana wako, amekuja mlangoni kwako, wewe unamwangalia huyu kijana, je, ana pesa ngapi? Unaangalia viatu vyake, unaangalia rangi yake, lakini hatuangalii Uislamu, tunaangalia akaunti yake inasoma pesa ngapi. Leo ni wangapi? Kijana anakuja kwako na kwambia nimempenda msichana wako, wewe unamuuliza unafanya kazi gani? Akaunti yako mwisho wa mwezi mshahara pokea pesa ngapi? Anakuambia mimi mwisho wa mwezi mshahara wangu ni shilingi 3,000. Wewe unapiga mahesabu, msichana yangu nimemsomesha nursery, nimemsomesha secondary, primary, alafu huyu mwana wazima anakuja kwangu niambia mshahara wake shilingi 3,000. Awe toka hapo, namfukuza. Baada ya siku ile kijana anaingia uchungu, nampenda msichana wako, wanakubaliana, wanaenda lodge, wanafanya maasi, wanafanya zinaa, anapatikana mtoto wa zinaa, na mtoto huyo mwisho wa siku unaletewa kwako nyumbani ukisema ni mjukuu. Ni wangapi leo hii tulea wajukuu? Wajukuu wale ambao kwamba watoto wetu hawajafunga nao nikah. Umeacha kumuozesha mtoto wako, leo hii umeletewa mjukuu haramu, unamfuga nyumbani, unamlea nyumbani, ukisema ni mjukuu wangu. Wazazi tuache tamaa, kwa sababu tunaambiwa kijana atakayekuja kwako nampenda binti yako, dini yake, angalia dini yake, tabia yake ni nzuri,